Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa leo amekagua flyover ya Kilwa na Chang'ombe. Akizungumza na vyombo vya habari, amewahakikishia Watanzania tarehe 30 flyover zitafunguliwa pamoja na daraja la Wami ili ziweze kupunguza changamoto ya msongamano wa magari.
Tulitembelea barabara hii na tulitembelea hasa kwenye maeneo haya ya flyover hizi mbili, flyover hii ya Kilwa Road na flyover ile ya Chang'ombe. Na kama mnavyoona kwamba wakati ule magari traffic ilikuwa mbaya sana, na tukakubaliana na wenzetu kwamba itapofika tarehe 30 mwezi huu wa 5 flyover moja ile kule ifunguliwe. Kabla haijafika hiyo tarehe 30, leo nimekuja kujiridhisha, je, tutaweza hatuwezi? Lakini baada ya kupitia flyover yote ya upande ule kule, tumeona kwamba tarehe 30 flyover hiyo itafunguliwa. Kazi imefanyika, kazi kubwa. Kazi iliyobaki ni ya kama wiki moja, wiki mbili, itategemea na hali ya mvua. Lakini naamini tarehe 30 flyover ile upande wa kule na umoja kule Chang'ombe itafunguliwa. Na tukifanya hivyo, traffic hapa itakwenda, magari yatakwenda vizuri zaidi. Kwa sababu italotokea nini? Wakati wa asubuhi magari mengi yanatokea huko maeneo ya Mbagala na kuja mjini, tutakuwa na barabara nne. Flyover ina barabara mbili na upande wale kule barabara mbili. Kwa vile magari zitakwenda kwenye njia nne upande wa huu. Jioni watu wakitoka mjini kwenda maeneo ya huku, tutafungua flyover ile pale kwenda huku na barabara ile kule, tutakuwa na magari njia nne zitakuwa zinaenda. Naamini tukifanya hivi, changamoto la magari hasa maeneo haya itapunguka sana, itapungua kwa kiasi kubwa. Tutafanya hivyo hapa na tutafanya hivyo kwa upande wa barabara ile ya kwenda uwanja wa ndege. Na tumepanga itapofika mwezi Oktoba mwaka huu, flyover ile pale itakuwa imeisha na daraja la pale la BP litakuwa limeisha na flyover la nyingine ya kule ya Chang'ombe itakuwa imeisha. Tukiangalia hivyo, ina maana sasa yani traffic, mwendo wa magari kwenye maeneo hayo utakuwa unaenda vizuri zaidi. Kwa hivyo naomba Watanzania, ninajua wanapata shida hasa maeneo ya Dar es Salaam. Najua ukijenga barabara katika miji hivi, sababu magari ni mengi na changamoto ni nyingi, wanapata shida, lakini kipindi kinachokuja, muda sio mrefu, tunaamini barabara hizi zitafunguka na hali itakuwa mzuri zaidi. Sisi kama wizara tunaenda tena kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha, na leo hii tunavyozungumza hatuna deni hapa kwenye barabara hii ya BRT2 na miradi mingine. Na tarehe 30 kama nilivyosema, kwangu mimi itakuwa ni tarehe maalum kwa sababu nitakuwa na flyover mbili na daraja moja. Flyover ile kule itakuwa iko tayari na hii itakuwa iko tayari pia, na daraja la Wami linaotoka Dar es Salaam kwenda mikoa ya kaskazini itakuwa liko tayari. Nilipita kule wiki iliyopita na tumekubaliana tarehe 30 itakuwa liko tayari. Kwa hivyo tarehe 30 itakuwa ni siku maalum, sababu nitaanza kupitisha gari kule asubuhi, ninakuja kumalizia hapa mjini. Kwa hivyo naomba tu Watanzania, serikali yenu ipo inafanya kazi na inafanya kazi kubwa, na mnaona miundombinu hivi inavyofunguka, na bila ya kufungua kwenye miundombinu huwezi ukafungua uchumi. Kwa vile sisi serikali tumejipanga kuhakikisha tunafungua nchi yetu kwa kuweka miundombinu mizuri, na matokeo yake tunaamini wawekezaji wengi watakuja zaidi. Asanteni sana.